Sana mtazamaji, hiki ni kipengele cha sokoni. Kama kawaida, kipengele hiki ukujia hapa hapa Dodoma TV. Mtazamaji, bado tupo katika shamra shamra za sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya. Kikubwa zaidi ambacho leo tunamulika katika soko kuu la Majengo jijini Dodoma ni mwenendo wa hali ya bei za bidhaa mbalimbali. Na tunaanza kutazama mwenendo wa hali ya bei ya vyakula. Tumezungumza na baadhi ya wafanyabiashara ambao wanauza vyakula mbalimbali, kwa mfano viazi, lakini wapo ambao wanauza mchele. Wenyewe wanazungumziaje kwa mwaka huu? Tofauti upoje kati ya sikukuu ya mwaka jana msimu kama huu ukilinganisha na mwaka huu? Hawa hapa ni baadhi ya wauzaji wa bidhaa za vyakula ikiwemo mchele pamoja na viazi. Tuwatazame hapa akizungumza zaidi kuhusiana na mwenendo wa hali ya bei.
Kwa sasa hivi sio nzuri sana, unaona. Na pia msimu wa sikukuu hakuna biashara, yani mwaka huu kidogo mambo yamekuwa sio mazuri, na pia tupo tu, ila kutokana kwamba na biashara ilivyokuwa, unaona. Sasa kwa kuhusu faida, faida naweza nikasema kwamba ni sio kubwa, ni kawaida tu kama siku zote, lakini sikukuu sio kwamba ni faida imepatikana, hamna faida.
Ya kibiashara ya saa hii ya nafaka ya mchele, kutokana na mwaka jana kulikuwa na uhitaji kwa sababu kidogo kulikuwa kama kuna uhaba, lakini mwaka huu mchele umeonekana japokuwa una bei ya mwanzo kama 2400 na kuendelea mpaka 3000 na mia ngapi, lakini hakuna ule mwitikio mkubwa sana wa wateja. Nafikiri labda kwa ajili ya hali ya mazingira au kwa sababu imechanganyika pia kwa ajili ya masuala ya watu wengi wanajikita masuala ya kilimo na wengine kuangalia shughuli za kujua kabisa kwamba ni sikukuu ya muda, lakini Januari wanakabiliwa na mambo mengi, hasa masuala ya usomeshaji wa mahitaji ya watoto wanafunzi. Kwa hiyo hicho nacho watu wamekuwa na mabadiliko ya kutokuwa na hali kama zile za nyuma, kwa sababu wanayo mipango mingi wanaoipanga kukabiliana nayo kuhusu habari ya kimaisha, kwa sababu wanajua kabisa baada ya sikukuu hii kuna Januari inakuja. Kwa hiyo nafikiri kila mmoja yuko, yani hayuko kama vile siku zote katika miaka mingine iliyopita.
Mtazamaji, kwa upande wa bei ya nyama, kama unaweza kuona haya ni mabucha. Hawa ni wafanyabiashara wa nyama. Pilika pilika zinaendelea hapa katika upande wa nyama. Ni katika soko hili, soko kuu la Majengo lililopo hapa jijini Dodoma. Biashara ikiendelea hapa, lakini pamoja na kwamba heka heka zinaendelea hapa, lakini bado wafanyabiashara wauzaji wa nyama wanasema kuwa hali si nzuri sana, kwani wateja pia ni kwa kiasi kidogo ukilinganisha na kipindi cha mwaka jana. Ni kwa sababu gani hasa? Wenyewe hapa bado wanaeleza zaidi.
Wafanya biashara kidogo inatupa nanili changamoto, maana kwa sasa hivi biashara kidogo imekuwa changamoto kidogo kutokana na mzunguko kidogo hela, pia biashara imekuwa ngumu kidogo, ila tunashukuru Mungu kidogo biashara kidogo, kama una mzigo ndo hivyo, kama una samaki ndo hivyo, yani kama una samaki ndo hivyo huwezi ukafanya biashara. Lakini ujue wafanya biashara humu wote majengo la soko kuu mara Dodoma hapa hivi kidogo na changamoto, na pia soko letu hili jinsi lilivyo kidogo inatakiwa yani liwe la kisasa zaidi, maana hapo watu wanaoingia humu ndani wengi sana na pia vitu vinavyouzwa humu hivi sio kama yani tofauti na masoko mengine yani yalivyokuwa, na ndio maana hata hili soko walikuwa wanasema walikifanyia ukarabati kwa vitu vingine yani vidogo vidogo bado halijakaa sawa, ila tunashukuru Mungu kwa biashara sasa, tunashukuru Mungu, ila tofauti kwa mwaka jana, kama mwaka jana biashara ilikuwa nzuri kidogo, ila mwaka huu kidogo changamoto, ila tunashukuru Mungu tunapambana hivyo hivyo.
Hamna faida, hamna faida, ng'ombe chache. Kuna mabucha mengine amefungwa kwa biashara.
Je, athari ambazo
Tukanunua ng'ombe bei kubwa, lakini tukakuta ina uzito mchache, uzito mdogo namna. Kwa Unakuwa nakata hela hapa. Jana ng'ombe zilikuwepo kidogo, mwaka huu ni hamna.
Sana. Mwaka huu hamna biashara, hamna hela. Unaona bana, tofauti na mwaka jana. Mwaka umepoa, umetulia sana. Kuna tofauti kubwa sana mwaka jana na mwaka huu. Wateja hamna, na wateja hata wenyewe wanalalamika hawana hela. Ina maana ni kiuchumi labda watu wamepigika. Kama hichi miezi kama hii upatikanaji wa ng'ombe kwa mgumu kwa kawaida miaka yote. Kwa sababu ng'ombe zinakuwepo nyingi, lakini ng'ombe zile ambazo hii inatakiwa ichinjwe au sio? Ndio zinapungua. Yaani ng'ombe maana sisi tunachinja ng'ombe bora, si ndio? Sasa ng'ombe bora ili uipate kuna msimu wake. Kipindi hichi kiangazi ng'ombe nyingi zinapungua ubora.
Lakini Bwana Amani Dekule yeye ni mfanyabiashara wa matunda, na yeye pia tulizungumza naye kwa niaba ya wafanyabiashara wengine ambao wanauza matunda katika soko hili la Majengo. Yeye anasema kwamba pamoja na kwamba utofauti wa sikukuu ya mwaka huu na sikukuu ya mwaka jana ni kwamba mwaka huu watu ni wengi. Pamoja na kwamba watu ni wengi, lakini mwitikio wa wao kununua matunda si wa kuridhisha sana. Pengine ni kwa sababu wanatazamia Januari ni siku ambayo ni mwezi ambao watu huwa na pilika pilika nyingi. Kuna swala la kulipa kodi, lakini kuna swala la ada shuleni. Pengine ndo sababu ambayo inapelekea wafanyabiashara wengi kushindwa kuuza, kununua, wateja wengi kushindwa kufika hapa na kununua matunda, ingawa basi wafanyabiashara ni wengi, wateja ni wengi katika soko hili la Majengo.
Ndio matunda biashara imefanyika, lakini kuna tofauti ya sikukuu ya mwaka huu na mwaka jana. Watu wengi, lakini biashara kidogo iko chini. Watu ni wengi, lakini biashara kidogo imeshuka. Ili sikukuu kama unavyojua, hali kidogo kipesa imekuwa ni ngumu, na karibuni, unajua mwezi uliofuata huu mwezi wa kwanza Januari, watoto wanafikiria sana mambo ya shule. Umeona, huwezi ukamnunulia watoto matunda wakati matunda utanunua kiasi, kama utaka ya 5,000 utanunua 2,000, ili ingine ukabiliane na mambo ya shule. Unajua karibu hii shule zinafunguliwa kwa maandalizi ya mwaka mpya ya nani, mwezi wa kwanza.